Sasa jambo la ukewenza, hii ni sheria ambayo Mwenyezi Mungu katuwekea, na leo nataka nikuambieni kitu kimoja. Mwanaume ambaye si mzinifu basi atakuwa anaoa sana, lakini simaanishi kuoa na kuacha. Maana leo kuna tabia wenyewe wanasema kuzini kisheria. Hakuna zinaa ya sheria, kuoa kuacha. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa nasaha kwamba Allah hampendi mtu mwenye kuonjaonja. Haya maneno yapelekeni hivi hivi. Allah hampendi mwanaume mwenye kuonjaonja. Sijui mashekhe wa leo tuna nini? Kila shekhe ukimtizama keshaoa 10, keshaacha 15, si ndio hivyo jamanini? Lakini hawaonjionji, hawamo katika kundi hilo, mtajua wenyewe. Lakini kuoa kuacha, huu si mpango wa Kiislamu. Na watu wakiachana kunauma kule kuachwa, na mara nyingine vinaachwa vibinti vidogo vina vitoto maskini havina pa kwenda. Kuachana kupo kwa bahati mbaya na wote mnasikitika, lakini kaka yangu wewe, wanawake 20 sasa, kila siku unaoa unaacha, kila siku unaoa unaacha, wote watakuwa na ila hawa? Hapana. Hasa kwa upande wa walimu kama sisi, khutaba, wahadhiri, tunaomulikwa mulikwa na hivi vyombo hivi, basi mara nyingi watu hupenda yale tunaoyasema, tunaonasihi jamii, watu hutuona kama malaika. Sasa Mwenyezi Mungu anakuletea watu wa sampuli hiyo, wanawake wazuri wazuri, wanashindana kukupenda, na mara nyingine utaona mpaka ukicomment nakupenda. Sasa huwezi kuoa wote, acha tamaa. Kama Mwenyezi Mungu akusogezea, hatukuambii shekhe umependwa usioe, ani haki yako. Watu walijitokeza mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume nakupenda. Mwanamke kaja, ya Rasulullah nioe. Lakini Mtume alihisi hatompenda, akaona atamharibia umri wake, akanyamaza. Pembeni akatokea sahaba mmoja, mbona unachelewa ya Rasul, niunganishie mimi. Umefahamu? Wewe unajua mtu huyu hutompenda, hutoishi naye, kwa nini unamuoa? We shida yako kumkashifu tu. Basi mwanamke hakashifiwi bure bure. Mwanamke hawezi kufanya tendo la ndoa ila na mwanaume ambaye kampenda sana, kamheshimu sana. Kwa hiyo unavyomwacha mara nyingine unamdhulumu tu, wanaishia kujuta, wanaishia kutoa machozi, unaishia kulaaniwa. Mpaka mara nyingine watu wanasema we mbaba. Mara nyingine huoni aibu kuchunguliwa kila saa na watu kama watoto wako. Mkuta mbabu mzima kila siku kaoa kaacha, kaoa kaacha, tena vitoto vidogo vidogo. Umeshafahamia vizuri? Si mbaya, lakini pia angalia na mazingira. Lazima uwe na sehemu za siri. Maana kuna watu hawana tena sehemu za siri, sawa? Si kwamba hazijaumbwa, zipo, lakini maana ya sehemu ya siri nini? Si hazionwi? Sasa wewe zishaonwa bombom mzima, una sehemu za siri. Shapoteza sehemu za siri, huna. Huna. Huna sehemu za siri. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba sisi wanaume na wanawake, baina yetu akatuwekea matamanio. Mwanaume ana matamanio 20% zaidi ya mwanamke. Mwanaume ana testosterone, ana fiber. Mwanaume siku nzima mara 7 anawaza tendo la ndoa. Mwanaume hana likizo katika tendo la ndoa. Mwanaume iwe saa 8 za usiku anawaza tendo la ndoa. Na tamaa ya mwanaume Allah ameiweka machoni. Wanawake wanayo mambo ambayo tukiyaona sisi yanatuvutia sana, tunapenda, tunafurahi. Hakuna hata mtu mmoja Alivyoona mkono wa mwanamke akaona mguu wa mwana, eti kanuna kakasirika, huyo atakuwa na matatizo. Bali ni neema. Kama unavyoona raha ya TV, ukaona nyumba nzuri, angalia msikiti huu mweupe, hizi nakshi nakshi rangi, basi hata mwanamke na kadri anavyozidi kuwa mzuri ni neema kwako. Uone vizuri vizuri, ila Mwenyezi Mungu ametuwekea hududi, mipaka. Na mwanaume akimpata mwanamke anapata utulivu. Ila mwanaume Mwenyezi Mungu vile alivyomuumba, mke mmoja hamtoshi, kwa sababu mwanaume akiwaza tendo la ndoa anataka pia kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Kuna ile kufanya tu, mwanamke yeye anawaza tendo la ndoa kwa mwezi mara tatu. Angalieni jamanini, mwezi mzima, na ni kipindi maalum, zikiwa zile siku za kushika ujauzito, anawaza kuwa na mwanaume na hana pupa kama ya mwanaume kwa wastani, na anaweza akajikandakanda maji yake akapuuzia, au akipatwa na stress hapendi tena. Lakini mwanaume akila chakula, zile testosterone zake zinaanza kufanya kazi. Mwanaume kwa siku mara saba, mara saba lazima fikra ya mwanamke itakuja, hata kama alikuwa haongelei mambo hayo. Na nyinyi wote ni mashahidi. Sasa ukuta unakukuruka na mroli, mroli wenyewe hauna hata breki, unalalamika huyu bosi atakuja kuniua siku moja. Lakini saa nyingine unasahau, unaanza kuwaza vitu vyako ndani ya dhiki unaanza, hapa ngekuwa na mrembo hapa, mrembo kutoka wapi? Polini huko. Sasa pale unavyowaza jambo hili, unataka kumrejea mwanamke. Kuna kitu anaita spams, zikishakuwa open hazina subira. Yaani mwanaume alivyo, akitaka kwenda kufanya tendo la ndoa, akiambiwa stop, hazirudi nyuma, ndo zishawaka zile, lazima afanye. Na akizuiliwa atatafuta sehemu yoyote ile ili akafanye lile tendo. Ndo unamkuta mwanaume anafanya mambo mwanamke hafanyi, anajificha toilet, anajichua kwa sababu hana mwanamke. Mwingine kapata mwanamke wa haramu, mwingine kamkamatia mnyama. Hamjawahi kusikia kesi hizo jamanini? Zamani nilishawahi kusoma gazeti kwamba Gongo la Mboto mmoja akamatwa, afumaniwa ambaka bata, kwa hiyo bata yuko hoi taabani. Angalia hali kama hizi. Mwanaume akipita hapa mtaani kuna chizi mwanamke, siku mbili tatu unamkuta ana mimba. Mmeshanieleza sawa? Sasa nenda kaulize chizi mwenzie kamkamata, ukuta mtu na suti yake ya maana, katizama huku na huku hakuna, kabeba mzigo. La haula wala quwwata. Sasa mwanaume Mwenyezi Mungu alivyomuumba, mimi ninayezungumza na wewe, hata uchagulishwe wanawake 100 wazuri ukawekewa, brother, chagua mmoja mzuri kuliko wote, utamchagua mzuri, lakini bado roho itakuuma hawa 99 uliowaacha, si ndio hivi? Unataka wote. Umeelewa vizuri eh? Lazima unataka wote. Sasa kupitia jambo hili Allah akasema fankihu ma taba lakum. Angalia maneno hayo, fankihu ma taba lakum minan nisa, lakini oweni katika wale choice zenu, wale mnaowapenda. Sharti ya mwanzo ya kuoa mabwana sio kukusanya tu choice yako. Mwanaume hatizami kigezo kimoja kwa mwanamke. Na hawa makhatibu wanaokupendi na saha hizi, shekhe, usiangalie weupe, usiangalie weusi, usiangalie njano, usiangalie urefu, angalia dini tu. Huyu kakutia chaka, huyu kakuponza. Na hizi na saa zingine mnabeba beba tu. Haya sasa unaona mchezo. Kwa sababu mwanamke taban awe ni mcha Mungu, ukawa umekaa na sturi unamtizama anavyoswali, wewe unapata faida gani? Si anamridhisha Mola wake? Mwanamke hafidhi yule. Sasa ile Qur'ani inakuhusu.
Labda iwe ni katika kigezo chako cha uzuri. Tumeshafahamiana vizuri eh? Isipokuwa mwanamke ni saitimira yako, mwanamke ni kioo chako. Si unajua mara nyingi mnasogea sehemu kwenye kioo unatizama. Sasa kile kioo ukisogea kikupe majibu, kisikufiche, kikwambie ndevu hii imejikunja iweke sawa. Sasa mkeo ni kioo cha kila sehemu. Ukienda sebleni unamkuta kajaa, unatoka zako yupo kwenye sofa pale kajikunja, anaangalia TV, mashallah. Mara nyingine ukienda bafuni unamkuta naye anafua kule. Ukienda ndani kulala unakuta naye ndio kishatangulia kishalala. Ukiingia ndani ya shuka unakuta mzigo uko pale umekutizama. Ukienda jikoni mzigo unakusubiri upo kule jikoni. Sasa kama haeleweki baba, utateseka, utakufa na tai shingoni. Sasa wewe kama unapenda wanawake weupe mashallah, basi hakikisha umtafute mweupe mpaka umpate. Allah kaeka design nyingi. Kama wewe weusi ndo wanakutua, tafuta weusi. Kama wewe utaka wazungu, basi usiwe na yale maneno, maana wanawake nao wana hasira, mnadharau nyie mpaka unaenda kuoa mzungu. Sisi weusi hatupo hapa nchini. Kila mmoja na choice yake, tafuta. Unajua mwanamke katika saikolojia, watu wa saikolojia wanasema anaweza kuishi na mtu ambaye hajampenda. Mwanamke anaweza akapinga, mimi ndo mniozeshe huyu mbabu huyu mzee, lakini akifika yule babu akiwa anajielewa, mwanamke anatulia. Wanawake wanaona mengi. Mwanamke anaolewa hajui, anaenda kukutana na babu, subhanallah, ana bonge la mshipa hivi. Kumbe huyu ndo maana anavaa msuli siku zote. Ungekuwa wewe tu ukimwona pale anatawadha, kumbe ndo inakuwaga vile. Huwezi hata kumpa mkono, unaogopa. Lakini mwanamke, mtoto mdogo, anaishi na babu, ana hali hiyo na anatulia, wala usikii kulalamika mpaka kumbe yule mzee ana tatizo, mbona usemi? Hasa niseme nini? Anazoea hali. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa kuishi na, ndio maana wanasemaga mwanamke hajui kupenda. Ndio maana binti ambaye ni bikra, babake ana uwezo wa kumchagulia mume, olewa na huyo hapa, kama alivyofanya Sayyidina Ali kwa Ummu Kulthum, ambia nimeenda kwa Amiri al-Mu'minin, anashtaki Umar ananiangalia mimi, ambia huwa zaujuk, na kuozesha leo, wala hajapinga, hajapinga. Baadaye alimpenda. Lakini mwanaume never. Mwanaume anaweza kutembea na mwanamke yoyote, lakini hawezi kumuoa mwanamke yoyote. Matamanio tu ndo yalimchanganya, na wengi ndo wanavamia hapo. Si unaona mwanaume kambaka mbuzi, sasa anaweza kuishi na mbuzi eh? Anaweza akambaka ng'ombe, lakini hawezi kumpenda ng'ombe. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo pia vivyo hivyo, cha mwanzo atafute mtu anayempenda. Ikiwa mwanamke hukumpenda, kama wewe ilikuwa na wanawake warefu ndo unapenda, basi ukitoka barabarani ukimwona mwanamke mrefu unaanza kugeuza shingo, unaanza kupata madhambi, pengine ukaanza ps, dada, na una mke ndani, bosi mzima, unaanza kutafuta afanyia kazi, kwa sababu mkeo hana viwango. Kwa hiyo angalia vigezo vyote, alafu farfar bidhati din tarbati yadaka, pamoja na uzuri wake na dini iwepo ndani yake, lakini utafute kile unachokipenda. Ndio maana unaambiwa kuna kumtizama masturati, nioneshwe nimuone. Hilo la kwanza. La pili sasa, wanawake wana udhaifu mwingi. Miongoni mwa udhaifu wanaingia period. Mwanamke anaweza akaingia period siku 7 nzima. Huyu ni haramu kustareheka naye katika tendo la ndoa, haifai, na kuna madhara na hata kiafya. Hili la kwanza. La pili, mara nyingine mwanamke anakuwa mutanafisun wilada, siku 40 nzima mwanamke ni mzazi, bado yuko hali ya piria ya kuvuja tu, si msafi. Lakini pia mara nyingine mwanamke Anabeba mimba, hasa mimba za watoto wa kike zinakuja na changamoto, anakuwa kama na kifafa cha uzazi. Umenifahamu vizuri? Ili bado mwanaume anakuwa utla, huwezi kumsogelea. Mwanamke mimba ikija vibaya utamstarehesha, lakini pia anaweza akajifungua kwa operesheni, akapewa miezi 6, haruhusiwi kuguswa, la sivyo mtamuua sasa hivi. Hii miezi 6 unawezaje kukaa baba, ikiwa kila siku unawaza mara 7? Ili Allah aliliona akasema, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni katika wale mnaowapenda wanawake, muoe wanawake, sio kuoa wanaume, muoe wanawake. Maki leo kuna wanaume nao huolewa, makosa makubwa sana. Minan nisai mathna, oweni kuanzia wawili, nafasi ikiruhusu wa thulatha, oweni watatu, nafasi ikiruhusu wa rubaa, oweni wanne. Mmoja anasema ukioa mke mmoja, nilisafiri na kundi kutoka Jibuti, wanaongea Kiarabu, akawa anasema anayeoa mke mmoja, na mnukuu, si mimi nasema, anasema na yeye mwenyewe mke tena. Nikamuuliza shekhe, vipi? Ambia sasa mke wake akiumwa naye anaumwa. Nikamwambia usiseme naye mke, sema ana sifa kama za akiwa mke wake mjamzito, wote wajawazito, maana kupeana likizo. Asema atakayeoa wake wawili, anasema huyu kila siku atakuwa hakimu, make leo kesi huku, huku nako kesi huku, huku nako kesi huku. Atakayeoa watatu atakuwa jaji, atatoa hukumu, wakishikamana wawili, mmoja wanamwathiri. Atakayeoa wake wanne, yule shekhe anasema kila siku harusi kila siku harusi. Yuko bwana mmoja alikuwa na mke wake anamsumbua sumbua, akaongeza mke wa pili. Alivyoongeza mke wa pili, raha ikawa hamna, ugomvi. Akaongeza mke wa tatu. Alivyoongeza mke wa tatu, akili ndo ikaruka. Akaenda kumshtakia shekhe, vipi? Shekhe akamwambia ongeza wanne. Haya maneno ndo yako hivyo. Alivyoongeza mke wa nne, pakatulia nyumbani, kila mmoja na lake, baridi ikapatikana. Mmoja alikuwa na mke mmoja, akaongeza mke wa pili. Alivyoongeza mke wa pili, yule mke wake wa kwanza akamwambia, mume wangu, wallahi usingeoa mke wa pili labda ningeenda motoni. Akamwambia kwa nini? Ambia nilikuwa sikubandikii maji, sijitumi kwako na kudharau. Ulikuwa ukiambia nitaoa, akamwambia nenda kaoe hata sasa hivi, akutake nani wewe? Hivi sasa umeongeza mke, basi hata nafuatilia mwenzangu leo kapika nini ili nimshinde. Na hii yote ni raha inakuja kwako. Kwa hiyo pia nimekuwa mwanamke, nimejifunza mengi baada ya kumpata mwenzangu mtundu, nikasema hawezi kunitoa kwenye nyumba nikadharaulika. Akaambia hii ndio kheri, na mimi ungeyafanya haya tokea zamani, na mimi pengine nisingehangaika. Sasa jambo la ukewenza mabwana ni jambo zuri, isipokuwa mwanaume katika jambo la ukewenza atakiwa awe na ilmu nalo. Kwanza kuoa mke zaidi ya mmoja itakiwa kwanza uwe na ilmu. La pili uwe na imani ya kumhofu Allah. Haya mambo mawili. La tatu kuna masharti yake. Sharti ya mwanzo kabisa izingatieni hapa, pesa haihusiki. Ibnul Qayyim al-Jauzi, mwanafunzi Ibn Taymiyyah, anasema sharti ya mwanzo kwa wale watu ambao, manake hata Allah asema wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mtaogopa hamtokuwa na uadilifu, basi mtabaki na mke mmoja, ni kheri kwenu, kwa sababu pia kuoa kunaweza kukupeleka motoni hivi hivi. Sasa jambo la mwanzo kwa anayetaka kuongeza mke, lazima haya mambo hayawezi. La mwanzo anasema sihhatul jasadi, na hili ni muhimu sana. Kwanza kweli, kwa sababu tunaoa kwa ajili ya matamanio, si kwa ajili ya chingine chochote.
Kwa hiyo kwanza, ili uoe uwe na nguvu za kuweza kummiliki mke, uwe baba kweli kweli, usiwe baba wa wasiwasi. Sisi kama madaktari wa tiba za asilia, wallahi tunapata malalamiko mengi sana ya wanaume na wanawake. Unamkuta mtu anaongeza mke wa pili na hana nguvu za kiume kabisa, yaani ni mgonjwa, na dhana yake asema nimeona niongeze labda itafanya kazi. Shekhe, we vipi bwana? Huyu wa mwanzo umeshindwana naye, unaongeza mke mwingine, hii ni hatari. Hapo ndo unasababisha wanawake washindwe ukewenza. Ili jambo ni zuri, lakini wewe unalinajis, utawajibika kwa Allah. Si dawa eti niongeze mke nguvu zitakuja. Hayo ni mawazo ya Ibn As. Miongoni mwa alama, yule mke wako awe hakuwezi hasa. Ah, wallahi mimi unanisumbua, mimi fulani na shida. Wako wanawake asema mimi nakupenda kwa mambo mengi, lakini yale mambo mengine wewe hata nitamani hata msaidizi weka wewe. Lakini baba wiki nzima mpaka unauliza baba fulani vipi unioni? Bize, kazi, stress, mwili unauma kama ni umeona, na mawazo. Mwanaume nakuambia hivi, hata kama kafiwa na mama yake siku hiyo, lazima hiyo safari atasafiri. Yule mwanaume wa sasa, mnasemaje? Alikuwepo baba mmoja ipo na mkewe ndani ya nyumba, kulikuwa kuna mgonjwa chumba cha pili, wakasikia inna lillah, anakufa. Hao walikuwa katika ile ibada, mke toka tukaangalia, mbie wewe ngoja tumalize afu tukalie. Umefahamiana vizuri? Huyo ndo mwanaume wa sawa sawa. Sawa jamanini? Mwanaume ana homa, mke amwambie utazidisha homa lako, ambia hii ndo njia ya kupona hii. Lakini mwanaume kafiriwa, sijui nashangaza, mke wangu siko na amani, nina stress. Huyu asiongeze mke, ana matatizo, ana matatizo. Kwa hiyo jambo la mwanzo, sihhatu jasadi, mwili uwe vizuri. Jambo la pili, istitaa. Ili nalo ndo kabisa, wala hatusemi utajiri, wanasema istitaa, uwezo. Shaka bado anasema uwe na uwezo furus, ili uongeze mke. Yule mke wa mwanzo mpe tamaa, nyumba yako hii hapa, inshallah leo nikifa hautodhalilika, watoto wako, akaunti yenu hii hapa, mirathi yenu inshallah kadha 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 kadha. Lakini wewe chumba kimoja, kodi yenyewe ya kugonga na manati, wataka kuongeza mke mwingine. Huyu mwanamke atalichukia ili jambo. Ndo pale utamkuta mwanamke, usianze mambo yako, nishakuvumilia siku zote, na wallahi kama unaongeza mke, nunulie friji, niwekee kabati, nunulie kiwanja, watoto wangu waende shule, na kati yote hujafanya. We tamaa ni jambo zuri, lakini hujafikia. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala. Hii tafdhila hapewi kila mtu, baadhum ala baadh. Wako wanaume Mungu kawafadhilisha kwa mali, we bado hunazo. Hebu kuwa na subira kwanza, na tusiwe na yale mawazo inshallah nkioa tu nitatajirika. Usiseme hivyo, na hatusemi utajiri wa hivyo, lakini kuwawezesha wanawake. Ujue watoto wa watu, so wewe ni masuhulia. Sikukuu zikija wanavaa vipi? Na mtu si kwamba mpaka avae mpaka sikukuu. Na ukiwa na mke, wewe si una baba na mama, ujue umeongeza wazazi mara mbili. Kwa hiyo pia ni ihsani kuwatizama wazazi wake. Kwa hiyo wazazi hao utawaweza, na wazazi wa kule wapate maziwa yao. Lazima utanue huu wigo huu, lazima. Wakiumwa atauguzwa vipi? Isiwe hata ila panado inakushinda mpaka akaombe kwao, na unaongeza mke. Wallahi, kama umesimama vizuri, wanawake wala hawana tabu, wanamwekea maziwa yake vizuri, chakula vizuri. Wanaume utaweza, utasikia tu analalamika. Mwanaume hata apite mbuzi sasa hivi atamtaka, shauri yake. Mmeo anaoa atajua mwenyewe, mimi hata sitaki kujua.
Umeona eh? Lakini njaa inauma, hawezi kukubali. Kwa hiyo jambo la pili, istitaa. Kila anayetaka kuoa ahakikishe ana uwezo. Tusiharibu jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi wanaojua sheria ndo wanaoharibu sheria. Sihatul jasad. Na si kwamba tu maisha ya kula yapo, mustakbali wa maisha. Hatuishii kula tu peke yake, hatuishii kula peke yake. Mwekee mtu frame ya maisha yake, endeleza tamaa zako. Lakini jambo la tatu, aladala, uadilifu. Uadilifu wa kwanza kabisa ni zamu, na zamu ni kulala mabwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la adalata fi sarir, sehemu ambayo tu huwezi kuwa mwadilifu ni kitandani. Kitandani pale, kutokamana na sampuli ya mwanamke na maandalizi yake kwako, huku unaweza ukawa moto zaidi, huku ukawa umepoa, pale hulaumiwi. Lakini kama hapa unalala siku mbili, basi na kule siku mbili. Kama hapa kuna kitu kadhaa, basi na kule. Huu ndo uadilifu, huu ni uadilifu. Lakini wanawake wasiopata zamu, haya ni makosa makubwa. Unamkuta bibi mdogo tu ndo mwenye zamu, mkubwa hana zamu. Bibi mkubwa ndo mwenye zamu, na ukienda ikiwa zamu ya fulani, basi kwake unaenda kuchelewa. Huyo fulani kwa sababu unampenda sana, unakaa mpaka saa 8 za usiku kule, unaenda kuwakilisha tu. Ni kweli kuna njia za kuwaonya wanawake. Mmoja kati ya ahli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya makosa, umeona, alikuwa akiwaadabisha, lakini Mtume mpaka njiani alikuwa akipanga zamu njiani, wakati anaumwa sana, ile homa ilomchukua bado alikuwa anafanya zamu na homa yake. Hebu angalieni, anaumwa anazimia, lakini anaenda kufanya zamu. We mzima uende kufanya zamu, huoni? Laqad asaita Abul Qasim, shamwasi Mtume. Wenyewe wanawake ndo wakasema bwana, kwa hali iliyofikia hivi Rasulullahi tumpendelee aende akauguzwe kwa Saida Aisha. Umefahamu jamanini? Na nafikiri ni Sauda au ni Hafsa alifanya makosa akamkera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akamsogelea Bibi Aisha akamwambia, shoga, shamtibua mumeo. Wanawake mambo yao, shamtibua mumeo, niombee msamaha. Angalia wanawake, nitayaanzia wapi? Niavae? Ambia, wallahi ukiweza kuniombea msamaha, zamu yangu pia nitakupa. Ah, utaniachia? Angalia pale, akamwambia, ya Rasulullah, fulani kanipa ikramu, anajua amekukera, msamehe mkeo. Na yule akamwambia, ile siku ya zamu yako ili niongee naye usiku mzima vizuri, alimradi ile siku apewe tu. Na Mtume kama amekupa basi khalas. Anasema Saida Sauda alikuwa mzee lakini mcha Mungu, meno yake kidogo ndo hivyo. Basi mwenyewe anajishtukia, ambia ya Rasulullah, mimi nahisi labda siku ya kuja kufanya zamu kwangu unakuwa mzito, roho haipendi, nahisi sasa ile siku ya zamu yangu na kuruhusu, nenda kwa watoto wadogo kina Hafsa, nenda kwa Aisha, nenda kataranam, kaenjoy, we nenda, mimi nishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo siku ya zamu yangu natoa ofa, nenda kwa wale unahisi. Lakini angalia, ingekuwa mimi na wewe leo nasema bibie kama ulijua bwana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrufaisha kimaanawia, akamwambia wewe unasema pengo hizo, mimi ndo zinaniua hizo hasa, na mimi hata siendi kule, kila mtu na zamu yake. Angalia mbinu, hata kuwasifu wake zake wanawake pia usteleze, yani jambo la ukewenza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mwanaume au binadamu ana elimu automatical. Mtu anaozeshwa mke tu, na ndo mwanzo anaanza kuoa mke, haambiwi kila kitu, huambiwa tu kakae naye kwa wema, bembeleze mkeo.
Mambo mengine akifika kule ndani mwenyewe tu Allah anampa ilmu ya kuwa hodari, mpaka anajihisi kweli mke wake anaridhika kutokana na yeye. Basi na ukewenza huambiwi kila kitu isipokuwa ujiongeze na uwe na uweledi, hasatan mdomo wako na mbinu na hila za wanawake. Unajua, usifanye mchezo. Unaweza ukapewa zizi la mbuzi na ng'ombe 100 ukawaongoza na hata mmoja asikulaumu, lakini kumuongoza kiumbe mmoja, mtizamo wake kama wako, ana maono kama yako, ni kazi kubwa sana, kazi ya hali ya juu. Sasa wawe watatu wawe wanne, yatakiwa mwanaume mwenye kichwa mashine. Kwa hiyo hata yale maneno unajitahidi usiteleze. Sasa wanawake wengi, wanaume wengi wenyewe ndo huwagombanisha wake zao. Hujatumwa, lakini ukienda kwa mkeo unaanza kujadili aibu za mke mwingine. Haya ni makosa na ni usengenyi. Yaani mwanaume anamwambia kabisa mke wake, mke wangu basi ndio hivyo tu, lakini mama fulani umtizame, hata hakuangalii kwa wema wala hakuongelei kwa uzuri, afu hao wote wake zake. Unaona matatizo. Na kile kidogo kidogo nacho, sitaki kusema mengi, mme wangu mmeota kama mwanamke ananifukuza ananikimbiza, sitaki kusema. We sema, utakuwa umemuota dada yako. Ndo nimeota. Asisemi mengi, lakini mimi mwenyewe sina amani sana, sina amani sana. Kwa hiyo kaa naye mbali. Umeona, hata salamu yako usitoe toe. Mtu anawajengesha chuki wake zake. Huyu ni mwanaume ambaye hauwezi ukewenza. Angalia Saida Aisha, inasemekana siku hiyo alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabba nnasu ilaika minan nisa, katika sisi wanawake, hebu niambie unampenda nani? Tunataka tujue, taka tujue. Yuko usiku wa zamu ya mama Aisha, anauliza, mume wangu unanipenda? Ambia nakupenda. Katika sisi wake zako wote 9, hebu sema unampenda nani? Na mtihani, wewe unampenda nani? Akamwambia, yani wewe kwako nimekufa nimeoza. Haya maneno mazuri, sio mume wangu unanipenda zaidi kuliko mama fulani. Acha mambo wewe, mke wangu tumetoka mbali bwana, wewe wajuzi mtoto wewe. Sasa umeniolea nini? Mambo ya mahusiano hakuna kutoka mbali. Kila unayekaa naye unavutia kwake. Ambia da, tuombe Mungu tu tufike salama, lakini hapa wallahi hata sijakosea, wewe mtoto wewe. Wanawake wanataka tu kujazwa jazwa, kusifiwa sifiwa tu, akiumwa kudekezwa deke pole utapona, kumjali mjali tu, hivyo ndio wanavyotaka. Sio ukikaa pale basi, maanake watu wengi anaanza kusimulia makamilifu ya mke mwingine, anahisi huyu ndo atajengeka. Ah, mama fulani ananiwezea, yani nikiingia pale kishani kanda huku, unaona huku nilikuwa nimechongwa. Ah, huwa aniachagi, ananiwezea sana yule, muombeni Mungu. Alafu ana hata roho mbaya, alafu yani ni mtu mzuri yani. Sasa huyu anabakia tu kawa mnyonge, unamkuta mara nyingine analia mpaka mwanamke asema wallahi na hapa unipendi. Angalia jibu la Mtume, unampenda nani? Ambia si wewe Aisha, nimpende nani? Acha kunidanganya mimi tena Mtume wa Mungu nakupenda tena kuliko wote. Ambia usinifanye niruke. Haya, utamkuta mwanamke hasa umenipendea nini? Na wewe unamwagika sasa. Sasa asitosheke pale, ambia sasa, kama unaoyasema ni kweli, nataka uwakusanye wake zako wote, alafu useme mbele yao nampenda Aisha kuliko wote. Kama unanipenda utafanya. Unasemaje? Hilo dogo mimi nitafanya, mimi nitafanya hili. Fanya maskhara na ukewenza mbinu. Usiku huo huo kabla hakujacha, akamwachia pete.
Akaambia uhdik, wanawake dhahabu, nunulie mwanamke dhahabu. Hii zawadi yako, siri, simwambie mtu kama nimekupa dhahabu, siri yako, so wengine sijawapa. Akaenda kwa mke wa pili akampa dhahabu kama ile ile. Angalia uadilifu. Akaambia siri usiseme. Akaenda kwa watatu pete, wanne pete, watano pete, mpaka wote tisa. Kila mmoja anaambia siri. Kesho mkutano umekutanwa pale, swali linaulizwa, haya, mmenikusanya nyinyi wanawake hapa, mnasemaje? Aisha ana kikao, hebu sema. Sisi bwana tunajua Allah ndo anayeumba mapenzi, sawa eh? Na tunataka tu tubainishie katika sisi wake zako, unampenda nani kwanza, yuko au unatupenda sawa? Ambia haiwezekani kukupendeni sawa. Kuna mwenye mapenzi ya robo, kuna mwenye mapenzi ya nusu, lakini kuna mmoja nampenda kuliko yote. Hey, huyo ndo namba moja na mumuheshimu, nampenda kuliko wote. Watu kimya. Huyo mama Aisha mwenyewe ndo anapasubiria na ndo pa ugomvi hapo, nimtaje nsimtaje? Mtaje. Kila mmoja anajiangalia, ni mimi kweli? Ah, mi sidhani. Anasema ninayempenda kuliko wote ni yule usiku wa jana nilimpa pete. Salamu alaikum, naondoka zangu. Basi kila mmoja kaondoka anacheka hatari, si ndio nimepewa pete usiku mimi? Ai bwana, siamini. Basi kila mmoja kwa ndugu zake, jana bwana Mtume kaja kutubainishia ananipenda, kumbe wote maskini. Mmenielewa? Inakuja kugundika siri, ah, huyu mzee amwezi huyu. Tumefahamiana vizuri? Hey. Kwa hiyo ukewenza ni mbinu, ni maneno, na ukewenza ni ibada. Na la mwisho, miongoni mwa mambo yanayosababisha uchumi kuongezeka ni ndoa ya wake wengi. Kwa hiyo tunaambia mama zetu, jambo la ukewenza halina tabu, halina tabu. Hata mimi nimeshiriki na mke zaidi ya mmoja. Huu sasa ni mwaka wa 10, 15, 16, na hakuna tatizo wala hakuna milango ya talaka talaka. Na mpaka sasa nasema wazi wazi, kuishi na mke mmoja siwezi. Nimeona neema ya ukewenza na hata wake zangu wameona ile neema ya ukewenza. Kwa hiyo physically ni jambo nalisema, nimeishuhudia aya ya Allah. Lakini usipofanya yale ambayo tumeamrishwa, kila siku utajuta na utakuwa na ila mbaya. Kwa hiyo kina mama, waombeeni waume zenu wanaoongeza wasimame katika mambo ya haki na uadilifu, mtaona faida ya jambo la ukewenza. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.